دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha Dakika Maal Qur'an. Tuishi dakika moja na Qur'ani tukufu. Ukumbusho wetu wa leo ni sura ya 70 aya nambari 25. Ukumbusho wetu wa leo ni sura ya 70 aya nambari 25, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anawazindua, anawaelimisha, anawafahamisha matajiri popote pale walipo duniani. Allah anawaambia, wa fi amwalihim haqqun ma'lum, na katika mali zao kuna fungu maalum, kuna haki maalum, si ya kwao. Sikilizeni matajiri popote pale mulipo duniani, mali mulizo nazo msije mkadhani zote ni za kwenu, za watoto wenu, za familia zenu, za warithi wenu. Qur'ani tukufu sura ya 70, Suratul Ma'arij aya nambari 25 inatuambia ya kuwa na katika mali zao kuna fungu maalum, kuna haki maalum, si ya kwao. Ni ya nani sasa? Lisaili wal mahrum. Fungu hili maalum, haki hii maalum ni kwa ajili ya watu wawili. Mtu wa kwanza, yule mtu ambaye ana shida kiasi ambacho ameshindwa kujizuia, amefikia hatua ya kuombaomba. Ni watu wenye kuomba. Na mtu wa pili, wal mahrum, ni mtu mwenye shida kweli kweli, lakini anajizuia kuomba. Qur'ani inasema katika mali zao kuna fungu maalum, kuna haki maalum, si za kwao, ni kwa ajili ya waja wa Allah, wale wenye kuombaomba na wale wenye shida, lakini wanajizuia kuomba. Wamejisemea Waswahili wako tayari kufa na tai zao shingoni. Ujumbe huu kwa matajiri popote pale mulipo, mali zote sio za kwenu, bali kuna fungu maalum na haki maalum ni kwa ajili ya watu wawili hawa tuliotangulia kuwataja. Ni dakika maa al-Quran, dakika moja pamoja na Quran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.